Uchumi wa kanisa unategemea wanakanisa wenyewe, lakini lazima wajue kwamba wao ni watu muhimu kanisani. Lakini bahati mbaya leo tuna watu wengi ambao wanasema hata nisipotoa mimi wengine watatoa. Si ndio nilisema juzi Jumapili si tuna harambee ya ujenzi hapa. Unavyoiona sura ya jirani yako ina habari na Jumapili kweli? Yaani kuna watu wako comfortable, anasema watatoa. Unafikiri hata kama mimi nitashindwa, lakini watatoa. Yeye hayumo kabisa. Hajiulizi swali, kwa nini walipanga tarehe 8? Walijua hapa pana mwisho mwisho wa mwezi hapa. Kama kampuni yako itachelewa watakupa tarehe 2, 3, 4, usije ukapiga chenga. Tumeweka 8. Tukiamini kwamba kuna watu ambao watajijua wao ni watu muhimu sana kanisani, kwamba kanisa linamtegemea. Nimekwambia wale tuliofikiri watatusaidia kule, siku hizi na wenyewe hali mbaya. Kwa sasa hivi lazima tujitegemee, tujenge wenyewe. Amen. Kwa hiyo hayo ni malengo matatu ya kanisa. Kwa leo tuanze kuchambua sasa sifa tatu. Sifa tatu za kanisa ambalo lina nguvu na linasonga mbele. Hizo sifa nazitaja za Mkristo mmoja mmoja, ambaye akiwa na hizo sifa tatu ndiye atakayewezesha malengo mangapi? Matatu. Kwa sababu haya malengo matatu hayawezi kufikia kama kanisa litakosa watu wenye sifa tatu. Sasa sifa ya kwanza, ukisoma ule mstari wa 44 kwenye hiyo hiyo Matendo ya Mitume ambayo tunachambua, Matendo ya Mitume hiyo 2:43, sasa ile 44 unasoma pale, anasema na wote walioamini walikuwa mahali pamoja. Sasa tunaposema wote walioamini, unajua kipindi kile tunaposema huyu mtu amemwamini Yesu, unajua kumwamini Yesu haikuwa sifa kipindi kile, ukumbuke. Kumwamini Yesu ilikuwa yani mtu nafika mahali unajitoa, kwa sababu ukisema mimi niko tayari kumwamini Yesu, ukubaliane na mambo matatu kwamba yatafuatana na wewe. Moja, kupigwa viboko hadharani. Mbili, kwenda gerezani kwa ajili ya Yesu. Tatu, kukataliwa na jamii inayokuzunguka. Ndio maana mnakumbuka kipindi kile kuna yule jamaa aliyeponywa alikuwa kipofu. Tunakumbuka habari yake. Yesu amemponya. Halafu ghafla watu wakaanza kushangaa. Na wale jamaa wakajua kwa muujiza huu watu wengi watamwamini. Biblia inasema wakamuita yule jamaa. Wakasema eti wewe umepatapataje kuona? Nani aliyekusaidia? Yule jamaa akasema nyie ndio mnatakiwa mniambie aliyekuponya ni fulani. Maana mimi watu siwajui, mimi nilikuwa kipofu. Sasa kipofu mimi nawajua watu? Nyie ndio mniambie aliyekuponya ni huyu, anaitwa fulani. Sasa mnaniuliza mimi tena? Wakasema kwanza tunakusihi huyu aliyekuponya ana mazambi, ana matatizo. Akasema jamani, yani haya yote mnanisumbua. Mimi nalo lijua ni jambo moja tu, kwamba nilikuwa kipofu, sasa nafanyaje? Naona. Hayo yana dhambi za kwake, apambane na hali yake. Wakasema nenda huko, ulizaliwa katika dhambi hizo vitu gani? Akasema naenda. Lakini bado wakawa na mashaka. Wakawaita wazazi wake. Wazazi wameitwa, wanauliza swali. Hebu mtuambie, mtoto wenu amepataje kuona? Jamani, wazazi hawakuwepo. Maana walipompeleka pale akaombe sadaka wakaondoka, wakamwacha. Yesu anakutana naye, anamfungua. Sasa wanaitwa wazazi, wanasema eti amepatapataje kuona mtoto wenu? Toa maelezo. Wazazi wanakumbuka patano.
Patano ni asiwepo mtu wa kumkiri Yesu Kristo. Ukimkiri unatengwa kwenye sinagogi letu. Sasa wazazi wakasema tuchague kimoja. Tuseme ukweli tufukuzwe, au tukatae tuendelee kulinda mapatano. Wazazi wakasema tutalinda mapatano kwamba siwepo mtu wa kumkiri Yesu. Sikiza lugha wanayotumia wazazi. Kwamba huyu mtoto alikuwa kipofu, hilo tunajua. Lakini amepataje kuona? Ajieleze yeye. Maana yake kama ni fagio la kumfukuza, afukuzwe. Ndio uone kipindi kile kumkiri Yesu kulivyokuwa kugumu. Yaani kumkiri Yesu, kumwamini Yesu ilikuwa kama chakula cha hotelini. Unajua chakula cha hotelini kabla hujaagiza unafanyaje? Unauliza kwanza menu. Kwa sababu usije ukaagiza wali, nyama, kuku wakati una pesa za wali maharage. Umekula umemaliza, wanakuletea bili. Wanakuambia 5,000, 10,000, 15,000. Unabaki, ha. Jamani. Wanakuuliza kuna shida gani? Ha, kwa kweli. Mhudumu njoo. Samahani. Kwa kweli nimekula siku nilikuwa sijui hapa nipo sina hela. Na mhudumu anaanza kupiga sauti. Unasema? Utachukuliwa, hawatakupeleka polisi. Utapelekwa nyuma ya nini? Nyuma ya hoteli. Huko nyuma ya hoteli kuna nini? Utasugua masufuria mpaka yatakate. Utasugua sahani siku nzima. Uliagizaje wali kuku wakati una pesa za wali maharage? Kwa hiyo lazima ufanye hesabu. Na Yesu alitoa mfano mmoja akasema, kuniamini mimi lazima ufanye mahesabu kama ya mjenzi. Mjenzi kabla hajajenga anafanya kwanza hesabu. Yesu akasema usije ukaanza jengo kubwa wakati hela huna, alafu likaishia kwenye renta mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, 10. Anasema watapita hapo wenye kejeli. Watasema ili jengo la nani? Ili jengo la nani? Sasa alianzaje bila kujiona? Alifikiri nyumba kitu rahisi. Sasa ametujengea hapa, ametuwekea hapa, hili jengo limekuwa pango la wahuni. Na unajua jengo lisilokamilika halafu liko mjini, shughuli gani zinafanyika mle? Bangi, wale ambao hawana ya kwenda kule, nimesahau jina. Sasa mnacheka nyie, mmekumbuka. Yaani hawana ya kwenda kule, niko sahau jina, na wenyewe wataenda. Kwa nini? Kwa sababu jengo ambalo limeishia kwenye renta halina milango, halina madirisha. Kwa Yesu akawa anamaanisha kumwamini yeye bila kufanya mahesabu, Ukristo wako utaishia kwenye, na Kristo ukiishia kwenye renta, maana yake mapepo hayatajiuliza tuingilie wapi. Maana milango yote iko, ndio pepo la ulevi chwa, pepo la nani chwa, pepo la umalaya chwa, pepo la ushirikina chwa. Kwa kila mapepo yanapumzika kwako. Ndio maana kuna watu ukimwangalia unajua tu huyu kwa kweli shughuli ipo. Kosa sio la kwake. Alikubali kumwamini Yesu Kristo bila kufanya mahesabu, ameishia kwenye. Sasa anakuwa kama goli ambalo halina golikipa. Unajua goli ambalo halina golikipa, mnaweza kuchagua hata mwanamke funga penalty, kipa hayupo. Mnaweza kuchagua yote ambaye unaambia tunyoshe hapa katikati ya miti miwili funga, maana kipa hamna. Ndio maana unajikuta wewe kila goli linakuja kwako, hasira go, kisirani go, ugomvi go, si nini go. Yaani kuna watu hata hivi naongea kutoka asubuhi amefungwa magoli.
Sababu gani? Umeingia kwenye Ukristo bila kufanya mahesabu. Ndio maana wanasema usicheze ngoma kabla haijapigwa. Utakosea step. Ndio maana unaona kwaya hapa wanasubiri wa keyboard, wanasubiri wa magitaa ndio waende. Lakini wangesema wimbo utatukutia njiani wapigaji, yaani ingekuwa tabu. Wanasubiri kwanza mdundo. Hasa kuna watu kabla mdundo wa Kristo haujadundwa wameingia kanisani bila kusoma menu. Wako humu ndani wanatutia aibu. Mdundo unaenda kule na yeye anaenda kule, mdundo unaenda kule na yeye anaenda kule. Sasa mwisho watu wanajiuliza, hii kwaya ina mwalimu kweli? Mbona huyu hadundi sawa na Wakristo wenzake? Wenzake sio walevi, ye mlevi. Wenzake sio malaya, ye malaya. Alafu kuna watu ambao dhambi kimushinda ana generalize. Utasikia sisi Waanglikana tunakunywa tu. Na nani? Na nani umebaki peke yako na tutia aibu? Na nani? Unasema sasa ingekuwa tatizo, si wangekuwa amenitenga. We upo garage, tukufukuzeje? Upo garage. Tunajua ipo siku utapona, hata kama uponi. Sio kila gari lililo garage limekaa kwa hasara. Sasa kesho kutwa kuna harambee. Mengine inabidi niache tu. Naweza nikaharibu harambee kesho kutwa. Mengine haya nitakuja kusema nikirudi, kwa sababu nilitaka kusema eti rafiki niseme sitaharibu harambee kweli. Acha iharibike. Yaani nilitaka kusema hivi maneno ambayo sitasema. Ndio sasa mnanilazimisha niseme, sisemi haya ambayo nilitaka kusema haya, kwamba ukiliona gari garage, hata kama halitarudi barabarani, uwepo wake pale una faida. Kwa sababu likija gari limekosa matairi, tunavua hili, tunavalisha, linaenda. Likija gari limekosa side mirror, tunavua umu, tunavuka umu, linaenda. Likija gari limekosa hiki. Kwa hiyo na lenyewe liko pale kwa faida. Spare zake ni nzima, ingawa injini ni mbovu. Kwa hiyo kuna watu kanisani spare zao ni nzima, ingawa injini yao mbovu, lakini spare nzima. Kwa sababu kasauti kake akiimba, kasipea kake kazuri. Sasa mnataka tumfukuze kwenye kwaya? Sipea, si tumechukua sipea ya sauti. Wacha iimbe hata kama barabarani harudi. Yana na sipea ya kupiga vyombo tutatoa wapi? Unasema tumfukuze, utapiga wewe? Mwache sipea yake ya vyombo, yani kupiga gitaa, kupiga keyboard, kuimba, kusoro, kufanya nini, ni mtu muhimu sana, ingawa na sisi tunamjua injini mbovu. Sio kwamba sisi hatumfahamu, tunamjua. Msitufundishe kazi. Yaani huyu wangemtimua kabisa. Wewe unafikiri unatufundisha sisi? Tunajua sipea yake. Ndio maana wako wanakwaya wengine tukiona kasumbufu tunakabembeleza, we kaingia studio. Kakisha ingia studio kakaimba, tumeishana naye. Tukisema tunaenda mahali, mimi siendi, sina nauli. Maana unajua wale mastaa anataka nauli alipiwe, kila kitu apewe, alelewe, tulambe miguu yake. Wewe yaani tukalambe miguu ya Yesu, tulambe na ya kwako wewe. Ukisema siendi, sawa, tunaondoka na wewe kwenye flash. Si tulikubembeleza uliingia studio. Kwa hiyo kama tumeingia na wewe studio umekubali, tumeshakuweka kwenye flash, Tunaenda Mwanza, sina nauli, baki. Tunabeba kwenye furashi Mwanza. Na kule hawamjui aliyegongea ni nani, aliyeimba ni nani. Tunamtafuta mchangamfu kuliko wewe. Anaenda pale mbele, wanafikiri ndio yule aliingia studio, kumbe hata maiki amezima, kuna mwenye sauti ameringa, na sisi tukaachana naye. Wako watu wanatusumbua kwenye kwaya, wanataka waabudiwe, wanataka yani tuwapigie magoti. Hatutakupigia magoti kamwe. Na mwingine ndo anasema mimi mkinizingua mimi naacha uimbaji. Ni maana nikiacha kwaya itakufa. Utakufa wewe. Kwaya haiwezi kufa kamwe, kwa sababu kwaya zilikuweko kabla hujazaliwa. Amen. Unajua kuna kwaya moja kule nyumbani, kuna kituko kilitokea. Wakawa wanaenda kurekodi da. Sasa unajua tena ukitoka mikoani kwenda da. Sasa wakasema jamani nauli ni kiasi hiki. Wakajichanga changa. Sasa kuna dada mmoja maisha yake ni magumu. Yaani anaishi kwa kupepeta pumba. Kuna wale maisha yake. Ndio maana wako wanakwaya wengine tukiona kasumbufu tunakabembeleza we, kaingia studio. Kakisha ingia studio kakaimba. Tumeishana naye. Tukisema tunaenda mahali, mimi siendi, sina nauli. Maana si unajua wale mastaa anataka nauli alipiwe, kila kitu apewe, alelewe, tulambe miguu yake. Wewe. Yaani tukalambe miguu ya Yesu, tulambe na ya kwako wewe. Ukisema siendi, sawa, tunaondoka na wewe kwenye flash. Si tulikubembeleza uliingia studio. Kwa hiyo kama tumeingia na wewe studio umekubali, tumeshakuweka kwenye flash. Tunaenda Mwanza, sina nauli, baki. Tunabeba kwenye flash Mwanza. Na kule hawamjui aliyegongea ni nani, aliyeimba ni nani. Tunamtafuta mchangamfu kuliko wewe. Anaenda pale mbele, wanafikiri ndio yule aliingia studio, kumbe hata maiki amezima, kuna mwenye sauti ameringa, na sisi tukaachana naye. Wako watu wanatusumbua kwenye kwaya, wanataka waabudiwe, wanataka yani tuwapigie magoti. Hatutakupigia magoti kamwe. Na mwingine ndo anasema mimi mkinizingua mimi naacha uimbaji. Ni maana nikiacha kwaya itakufa. Utakufa wewe. Kwaya haiwezi kufa kamwe, kwa sababu kwaya zilikuweko kabla hujazaliwa. Amen. Unajua kuna kwaya moja kule nyumbani, kuna kituko kilitokea. Wakawa wanaenda kurekodi da. Sasa unajua tena ukitoka mikoani kwenda da. Sasa wakasema jamani nauli ni kiasi hiki. Wakajichanga changa. Sasa kuna dada mmoja maisha yake ni magumu. Yaani anaishi kwa kupepeta pumba. Kuna wale mashineni wanapepeta pumba, wanapata tu michele tu kuwauzia wauza vitumbua. Kwa hiyo iko ndio nani yake. Sasa akakosa nauli. Wakasema tunachangia shilingi 15,000. Yaani kuna mtu alijitolea kuwasafirisha sasa kula na vitu gani, wakasema kila mwana kwa 15,000. Kwa hiyo akapata 10,000. Na yenyewe kwa kudunduliza sana. Kwa kudunduliza hasa. No, hawa jamaa waliposikia tu tuna semina hapo, ndo matangazo yao yote yanapita hapo. Wanatafuta watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu bwana huyu dada akakomaa, akajichanga changa, na yenyewe akawa akipata 1,000 anampa nani, akipata 2,000 anampa. Sasa mpaka safari inafika akafikisha 10,000, kwa zikaferi 5,000. Wanakwaya wenzake wakasema huendi. Jamani, jamani, huendi. Hiyo 5,000 huendi. Baba mmoja akasema jamani, Huyu maisha yake wote tunamjua. Wakasema kwa hiyo mchangie basi. Akasema ya namtolea. Akamtolea 5,000. Kwa ikawa 15,000, wakaenda naye. Sasa kuna mmoja ambaye ndo alikuwa solo star. Akasema hata hiyo 15,000 sina. Kwaya wakamchangia yote na yakula njiani. Wakaenda kule, wakaingiza mziki kwanza. Si mnatangulia mziki? Wakaingiza mziki, nyimbo zote zikakolea. Haya, wakaingiza kwaya ya wote. Sasa wakusoro sasa ndio akamalizie. Wakamuingiza huyo superstar aliyelipiwa nauli na kila kitu. Fika kwenye maiki, sauti imekataa. Nani producer akasema kaleteni mayai, sijui vitu gani, asali. Wakazunguka Dar es Salaam tafuta mayai, akasema tena ya kienyeji. Kwa hiyo wakazunguka wakapata mayai. Kula, anasema nasikia kinyaa. Wakambembeleza kula hivyo hivyo. Mayai na asali, nasikia kinyaa. Wakambembeleza hivyo, akara anaingia studio. Kagoma kabisa. Mwisho producer akasema ha, awe anaingia binti mmoja mmoja, tujaribu. Wakajaribu wote, zikagoma. Wapumba hata hawakumuweka kwenye idadi, hata kwenye wale waliojaribu yeye hakuingia. Sasa baadaye producer akasema hivi wameisha wote? Akasema karibia wote, wote karibia. Producer akasema mbona huyu sijamuona? Sasa kwani huyu sio mwana kwaya huyu? Yani wote wakacheka. Akasema naomba huyo aingie na yeye tujaribu wa mwisho. Mbona wengine watu wamejaribu? Akaingia Wapumba. Kufika mle, wimbo wa kwanza. Mbona mnapiga makofi? Wimbo wa kwanza amenyosha mle mle. Ukaja wa pili kanyosha zote. Alivyotoka mle ndani, wa kumnunulia soda, wa kufanya hiki, wa kusema na nini, wa kumbeba, wa kusema tunarudisha 15 yako, wa yule nani, kila mmoja anasema Yeah. Kuanzia siku ile Wapumba akachukua maiki. Wapumba kawa ndio soro. Mungu akikupa kipawa usilinge, kwa sababu Mungu atainua watu ambao hukuwatarajia. Atainua watu ambao hukujua kama watakuwepo. Mungu atainua. Ndio maana mnapotuita sisi, msifikiri tunakuja tu kwa sababu tunakuja. Tunaogopa. Ukifanya kiburi Mungu anainua watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana semina hii mliniomba kwa muda ambao kiukweli nafasi zijaa. Kiukweli kilichowaokoa ni mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Elisha Mpango. Hivi mnaelewa ilikuwaje? Yaani mimi nilianza kuhubiri. Siku moja huyu mzee alikuja Mbeya. Akahubiri. Moyoni nikasema Mungu, unipe kipawa kama cha huyu baba huyu. Nikasema kipawa chake nimekipenda. Sababu yule mzee alikuwa anahubiri, sijui yuko wapi sasa sijui. Oh, amelala. Oh. Yule baba alihubiri mpaka nikasema Mungu nipe kipawa hicho. Eh? Yule nani, kila mmoja anasema Yeah. Kuanzia siku ile Wapumba akachukua maiki. Wapumba kawa ndio soro. Mungu akikupa kipawa usilinge, kwa sababu Mungu atainua watu ambao hukuwatarajia. Atainua watu ambao hukujua kama watakuwepo. Mungu atainua. Ndio maana mnapotuita sisi, msifikiri tunakuja tu kwa sababu tunakuja. Tunaogopa. Ukifanya kiburi Mungu anainua watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana semina hii mliniomba kwa muda ambao kiukweli nafasi zijaa. Kiukweli kilichowaokoa Ni mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Elisha Mtango. Hivi mnaelewa ilikuwaje? Yaani mimi nilianza kuhubiri. Siku moja huyu mzee alikuja Mbeya. Akahubiri. Moyoni nikasema, Mungu unipe kipawa kama cha huyu baba huyu. Nikasema kipawa chake nimekipenda. Sababu yule mzee alikuwa anahubiri, sijui yuko wapi sasa, sijui. Oh, amelala. Oh. Yule baba alihubiri mpaka nikasema Mungu nipe kipawa hicho. Eh? Ah, njoo nikumbatie bwana. Njoo nikumbatie. Sasa wakati amehubiri pale Mbeya mjini, tukamwalika kule kwetu Rungwe. Yaani mwaka mwingine. Sasa kumbe kipindi hicho kulikuwa na ubarikio, sio wa maaskofu, sio vitu gani huku. Na wakamwandaa pia atatoa neno kwenye hizo shughuli. Kwa ikawa hawezi kuwakata. Unajua amri ya maaskofu sio ombi. Yaani wakisema tunaomba ukahubiri, ndani yake kwamba lazima utahubiri. Kwa walipomwalika, kwa akasema jamani samahani kuna shughuli huku, kwa hiyo huko sitafika. Kwa wakasema oh, tukasikitika. Mimi kipawa changu kilikuwa kupika. Mtu wa masufuria. Nasonga ugali mpaka watu wanakula wanasahau mboga. Na kaanga mboga wa mama tupa kule. Ndio ilikuwa kazi yangu kusonga yale mamiko makubwa yale kama kasia. Masufuria yale makubwa ndio kilikuwa kipawa changu. Kila mkutano mgogo jiko. Mgogo jiko. Sasa kabla ya huo mkutano wa Elisha Mtango kulitokea msiba. Sasa tukaenda msibani pale, kuna mtu alikuwa aje kuhubiri akapata shida. Sasa wakasema sasa jamani tunafanyaje? Mimi nikasema ngoja mimi nishuhudie. Nikasimama pale nikashuhudia maisha yangu, nikashuhudia watu wakabarikiwa, wanashangilia, nikashuhudia. Kwa kuna mzee mmoja ambao ndo walikuwa waandaaji wa huo mkutano wa mtumishi wa Mungu. Alikuwepo kwenye huo msiba. Akasema, hey, huyo kijana ni kama anaongea vitu vinaelewekaga hivi. Akaliweka moyoni. Sasa tunaenda kwenye huo mkutano, mkumbuke kipindi hicho simu sio kama hizi za sasa. Ni unakoroga, anaongea na mtu na yule anaongea na mtu. Yaani jambo lako linapata taarifa kwa watu watatu wangapi ndio linakufikia. Sasa ndio Mtango katupigia simu Mbeya, Mbeya zikaenda posta, posta tu wapi. Taarifa tunakuja kupata mkutano ni kesho. Sasa tunafanyaje? Mimi kama kawaida nimechukua nguo zangu za jikoni. Mkutano umeanza. Wale wazee wakawa wanataka kukamatana. Hubiri wewe, hubiri wewe, hubiri wewe, kila mmoja hubiri wewe. Wakakataa. Sasa yule mzee aliyekuwa msibani akasema, juzi tulikuwa na msiba wa mzee mmoja, kuna kijana mmoja alishuhudia vizuri sana. Sasa ili mkutano wote huu usiondoke bure, tumuite ashuhudie wakati tunajipanga kutafuta mhubiri wa kesho. Wakaniita jikoni. Nikafikiri wananiambia budget kwamba kuna nyama, vitunguu, vitu gani. Sasa mimi nikaenda, wananiambia kabadilishe nguo, leo unahubiri. Nikasema mnasema? Wakaniambia unahubiri. Nikasema wazee tusitaniane. Wakasema hivi unavyotuona sisi ni wakutaniana nawe? Tunakupa dakika 15. Mate ya machungu mdomoni yalikotokea sielewi. Unajua hii Biblia unaiona ina vitabu vingapi? 66 kama hujapangwa kuhubiri. Ukipangwa kuhubiri, hii Biblia ina karatasi mbili tu. Ina karatasi ya Mwanzo na Ufunuo. Dakika 15 hizo sijui, na maandiko siku zote hayataki kukurupushwa. Kila nikipekua yameninyamazia kimya. Biblia inaniambia sisi sio sufuria la ugali, tunahitaji kujipanga. Umezoea masufuria ya ugali, sisi ni Biblia. Jaribu kuangalia, jaribu kuangalia, jaribu. Angalia muda, nakuta hey. Akaja kokoko, sijapata neno. Nikavaa shati tu, maana niliandaa nguo za kupika. Nikavaa shati na kasuruali, akaja nyoka.
Kashati ka jikoni, kasuruali ka jikoni. Nikaenda pale, mratibu anasema haleluya, tunawaletea mtumishi wa Bwana anakuja kusema na nyie. Helelelele. Mwenzake sina neno. Wanasema kwaya hii ikimaliza mhubiri anaunga moja kwa moja haleluya. Nilifungua Biblia sipati, nikauonea mstari mmoja, nikasema huku nasema Elisha Mtango, we baba, mbona haya mateso nanitwisha msalaba sio wa kwangu. Nikasoma mstari Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa kwanza mstari ule wa 6, nasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Ndio nimesoma hivi, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Bwana, jina lake Yohana. Sina kwa kwenda. Nikasema wewe mstari utasema leo, Elisha Mtango amenitwisha msalaba, utafika Golgotha. Wewe mstari. Ana maana mimi ndo nikawa Simoni Mkirene kubeba msalaba. Sasa fikiria unavaa viatu vya Mtango. Hebu nioneeni huruma, sikitika kidogo. Yaani unavaa viatu vya Elisha Mtango alafu hujawahi kuhubiri. Yule baba alivyokuwa na mifano, alivyokuwa anachukua watu hata wasiotaka kusikiliza, kama walikuwa wanapita wanasimama wanajiunga. Hata yeye kuita watu kuokoka alikuwa hasemi naomba, anasema kimbia, watu wanakanyaga na wanakimbia. Alafu ndo unaenda kuvaa wewe viatu vya hiyo vya Elisha Mtango. Yaani mzigo wa semi unataka kupanga kwenye korona. Mzigo wa semi uenee kwenye pick up. Si ni kuipasua matairi kabisa. Nikasimama, palitokea mtu. Oh, hallelujah. Palitokea mtu aliyetuma kutoka kwa Bwana. Palitokea, yani nikisema palitokea mkutano. Kwa sababu gani? Sifa za Elisha Mtango zimetangulia. Kwa wanajiuliza, si tulifikiri Elisha mzee, kumbe kijana, kumbe ni huyu. Nilihubiri nikisafiria mafuta ya Mtango. Watu wamechanganyikiwa injili kutoka Arusha, kumbe iko hapo hapo. Nilipoona watalishitukia, nimekazana tu palitokea, palitokea. Nikaingia kwenye application haraka sana. Wewe uliyekuja hapo umetokea wapi? Yohana alitokea kwa Bwana, wewe umetokea wapi? Wengine wametokea kilabuni, wengine kwenye umalaya, wengine kwenye uganga. Nikaenda hapo nikaanza kuigizia kidogo, maana Elisha nilimsikilia kwa wiki zima. Kwa hiyo nikaanza na mimi kuigizia kidogo kielisha Elisha kimutango mutango. Mambo yakachachamaa pale, uwanja mzima watu wamesimama wanashangilia. Nilipotoa mwaliko, robo tatu ya uwanja wako mbele, machozi yako hapa. Kuongoza sala ya toba sijui, mimi nachojua ni masufuria. Nikawaita wazee wakasema hiyo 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 tunakusaidia. Ya kuongoza sala ya toba, hiyo tunakusaidia. Kwa wakasimama wakaongoza sala ya toba, mimi nimekaa pale na hema. Sasa Mungu wangu. Halafu nakuta watu wananishika mkono, yes. Umefanya vizuri. Hey, hey, hey. Tunamaliza, tunatoka kule kwenda sehemu ya kushukuru ofisini. Wananiambia kuanzia leo hautarudi jikoni. Naenda wapi? Anasema utaendelea na mkutano. Sikusema chochote. Nikafika nilikofikia, nikakusanya vibegi vyangu, nikaweka nguo.
Usiku nataka kutoroka. Maana nasema hili lenyewe nimelitafuta kwa tabu. Alafu mniambie mateso haya yaongezeke. Mimi naondoka. Nikafika mlangoni nikapigwa kama na shoti hivi. Sha. Unaenda wapi? Mungu akasema, Mungu niliyekupa hicho nitakupa na kesho. Yaani kama vile naongea na mtu. Nikarudisha tu begi langu tena ndani. Wakanihamisha jikoni, wakanitafutia kachumba, kamhubiri sasa. Wakaniweka huko. Nikaanza kutafuta. Mkutano ule nilihubiri kwa tabu, lakini Mungu alionekana. Unajua mahali ambapo unaona huna kitu chochote, hujaweka mazoea, umemtanguliza Mungu, Mungu anajifunua. Ndio ukawa mwanzo wa kuhubiri na kualikwa kwenda sehemu mbalimbali mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo mliposema uje hapa, sasa mimi nikawa sijui kanisa la alilokuwa nasali ni lipi, nikawa silijui kama ndio hili, sijui lingine liko wapi, sielewi. Kwa nikasema kwa heshima ya mzee napangua ratiba. Yaani leo ilikuwa ndio nimalize kesho kutwa Mbalizi. Nikawasogeza mbele na waliokuwa mbele nao wakasogea. Kwa kila mmoja push push mpaka wengine wako mwakani. Lakini kwa sababu ya heshima, Elisha mtango. Bwana Yesu asifiwe. Una amani. Kwa hiyo nilichotaka kusema, Mungu anaweza kainua watu ambao hukutarajia. Kwa Mungu akikupa kipawa chochote usilinge. Sababu anaweza kainua watu. Amen. Unanisikia? Ukipewa kipawa cha kuimba imba. Ukipewa kipawa cha hiki fanya. Fanya. Yaani ukipewa kufunga vitu, funga. Hata kama watu hawakushukuru wala hawakupongezi, mbingu inatambua. Ngoja nikupe siri. Kuna watu mmefanikiwa kimaisha sio kwa sababu kitu kingine. Umetumika sana kanisani, alafu huna mshahara kanisani. Mungu anakulipa sio direct, indirect. Yaani unafungua kaduka kako kwenye uchochoro, Mungu anawaleta watu. Unajiuliza kwa nini? Unapoimba kwenye kwaya, unapofanya hiki, anasema wewe huna mshahara, nitakulipa indirect. Kuna wengine hapa magonjwa yako wanaugua wengine. Yaani ambayo ilikuwa uugue wewe, anasema sasa kiugua nani atapiga gitaa? Anang'oa humu anaweka kwa mzembe huyu. Wewe unaendelea kuwa na afya, uendelee kupiga gitaa. Sasa ukitaka kuugua, goma kupiga gitaa, upokee magonjwa yako waliokuwa wanaugua watu kwa niaba. Yaani ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu hajawahi kutuacha. Yaani kazi yake haina mshahara wa direct, lakini ina baraka zake. Tangu nianze kumtumikia Mungu sijawahi kujuta. Nawaambia watu siku zote, sisi ukoo wetu ulikuwa ni watu wa kawaida kabisa. Sasa imagine mimi ndio mtu wa kwanza kununua, kumiliki gari, sio gari, magari. Nilinunua la kwanza lile ambalo nilikwambia nimnunulia mke wangu zawadi. Kwa sababu anakaa na watoto wakati mwingi, mimi niko huku na kula raha hotelini, na ubiri, na bebwa. Mama anateseka kule, nikasema no, nitakusanya kidogo kidogo, zikifika namfanyia surprise. Nikamnunulia gari mke wangu. Wakati huo mimi sina gari. Nikampa, nikasema ila kwako hata lift nitakuwa naomba. Nikaliandikisha kwa jina lake kila kitu. Baadaye Mungu kanikumbuka, nikapata la kwangu. Baadaye Mungu akatukumbuka, tukapata na la familia sasa. La kubeba watu wengi kidogo. Sasa familia ukoo wetu wakiniangalia, yani mimi ndio Balesa. Ndio, yani kukiwa na vishida shida misibani wapi pa kukimbilia. Na mimi sitaki niwaangushe. Sitaki niringe.
Namwambia Mungu, umepitisha mali kwangu, sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya ukoo mzima. Mimi umenifanya niwe bomba, wengine wawe kuja wanachota. Amen. Mtumikie Mungu kwa uaminifu na hata kuacha kamwe. Kuna watu ilikuwa mufe mwaka juzi. Yaani kama tungeangalia kwenye kitabu cha Mungu tungejiuliza, Mungu, hivi huyu mbona alikuwa ni wa mwaka juzi? Angesema no, amepewa ofa. Hakuna mtu anauza ng'ombe wa kisasa anayetoa maziwa. Vinauzwa vile vya mateke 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 mateke. Sema yeye atakuja kungoa meno ya watoto wangu apigwe bei. Wewe tunaweka harambee mateke, tunafanya nini mateke, yani kila kitu mateke. Mwambie jirani yako subiri bucha. Kwa sababu sasa kama huwezi kumtolea Mungu kwa uaminifu, huwezi kumtumikia kwa uaminifu, yaani upo upo tu. Mungu hata akikupa kipawa kidogo unabadilisha na kutembea, unabadilisha na kuongea, unabadilisha na nini. Yaani unajiona kama vile wewe. Sasa wewe ukiwa matawi na Yesu awe nini sasa? Haleluya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya muumini ni lazima awe amemwamini Yesu katika roho na kweli. Awe amejipima, awe ameangalia gharama na yuko tayari kuziface. Ndio maana Paulo anasema hatujaitwa kumwamini Yesu Kristo peke yake, ila pia pamoja na kushiriki mateso yake. Amen. Unanielewa? Kwa hiyo ukikaa kanisani tofauti, yani sasa unakuwa kama gari bovu ambalo lipo kwenye nini? Kwenye garage, na hatutakutoa kwa sababu spare zako ni nzima. Spare zako za kuimba, spare zako za nini, spare zako za. Sasa kwa nini ukubali kukaa kanisani kama gari la spare? Kwa nini? Kwa nini usikae kanisani kama gari la ambalo linafungwa, linapona, linaenda barabarani, linaenda? Haleluya. Mnanielewa wana wa Mungu? Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya kwanza. Uwe, yani kanisa lile, hata lile kanisa la kwanza lilikuwa na watu walioamini. Tunaposema watu walioamini, maana yake walioamini katika roho na kweli. Unajua kuna tofauti ya Mkristo na shabiki wa Kristo. Ni makundi mawili tofauti. Na siku zote mashabiki wana nguvu kuliko wachezaji. Si ndio? Nilikuwa nasikiza news wanasema kesho sijui nini. Kesho. Sasa kuna, kwa taarifa yako, kuna watu tutawakosa hata hapa kwenye semina. Hachezi, hana kadi, hawamjui, lakini shabiki wa kufa mtu. Amen. Muulize jirani yako, we Yanga Simba? Na unajua hizi timu mbili zimetukamata wote. Hata wale ambao wanasema mimi sina timu yoyote, lakini kwa mbali kuna moja ikishinda anatabasamu kwa mbali, moja ikifungwa kwa mbali anaumia kwa mbali, ingawa sio shabiki kile kivile, lakini kwa mbali. Muulize jirani yako, kwa mbali unashabikia ipi? Kwa mbali. Sasa shabiki ana nguvu kuliko mchezaji. Wachezaji wa Simba na kesho mmoja akimfunga mwenzake watashikana mikono, watasema mmetuweza leo, tusubiri awamu nyingine. Wanapanda gari, wanaenda kula kuku hotelini. Shabiki Arusha analala njaa. Yaani timu inafungwa Uingereza, mtu analala njaa Tanzania. Hawamjui, hana mpango hata wa kwenda, visa hana, pasipoti hana, haji kukutana nao. Lakini Manchester ikifungwa halali, Arsenal halali, sijui Chelsea halali. Shabiki. Sisemi usipende mpira, lakini ukiona inafika mahali huwezi kula chakula, hilo ni pepo. Yaani ukiona mahali timu ikifungwa hutaki kuongeleshwa, unamchukia mpaka mkeo, unafika, yani hilo ni pepo kabisa, likemee.
Yaani unaenda mahali viti vimeisha vyote, kimebakia chekundu, unasema we mi Yanga, bora nisimame. Yaani unachukia mpaka kiti, hilo ni pepo. Yaani huwezi kukaa kiti cha kijani, huwezi kufanya hiki. Hai. Mimi nachukia sana rangi nyekundu. Na damu yako je? Mimi sipendi rangi za kijani. Mbona unakula mboga kila siku? Mbona unakula mboga za majani? Yaani hizi rangi hazikuepeki, acha ushamba. Kuna watu mpaka utu tugodoro utu twa nani wanasema aliyeweka atakuwa nani wa Yanga huyo, wa Yanga huyo. Yaani kuna watu ni mashabiki wamezidisha. Amen. Ndio. Unaona wewe ni shabiki. Wakristo wapigani. Wakristo ni watu waliotengenezwa ndani. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni mtu awe ameamini katika roho na kweli. Sifa ya pili na ya tatu tutazichambua kesho na kesho kutwa.